Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameelezea juu ya kauli ya rais mteule Donald Trump katika kukichukua kisiwa cha Greenland, akisema kwamba jambo hilo kamwe halitoweza kutokea.
Having said that, the idea expressed about Greenland is obviously not a good one, but maybe more important, it's obviously one that's not going to happen. So we probably shouldn't waste a lot of time talking about it.
Wazo la rais mteule wa Marekani Donald Trump la kuchukua Greenland si zuri na halitawahi kutokea. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Marekani anayemaliza muda wake katika utawala wa Joe Biden, Bwana Antony Blinken amesema. Trump amedai kuwa udhibiti wa Marekani katika kisiwa cha Arctic ni suala la usalama wa taifa na amekataa kukataa kuchukua eneo hilo linalojitawala la Denmark kwa nguvu ikiwa ni lazima. Wazo lililotolewa kuhusu Greenland ni dhahiri si zuri, Blinken alisema siku ya Jumatano wakati wa mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na mwenzake wa Ufaransa Jean-Noel Barrot huko Paris. Lakini haitatokea, kwa hivyo hatupaswi kupoteza muda kulizungumzia jambo hili, aliongeza. Blinken anazuru Korea Kusini, Japan na Ufaransa katika safari yake ya mwisho nje ya nchi kabla ya Rais Joe Biden kuondoka madarakani na Trump kuapishwa Januari 20. Alikuwa mshauri wa sera za kigeni wa Biden kwa muda mrefu na alitumia miaka 4 iliyopita kuongoza wizara ya mambo ya nje katika sera pinzani zilizotungwa na Trump kati ya mwaka 2017 na mwaka 2021. Trump alishinda uchaguzi wa Novemba mwaka 2024 na katika mapambano ya kugombea nafasi hiyo ya urais akamshinda mgombea mwenza wa zamani wa Biden na mbadala alichaguliwa Kamala Harris. Hata hivyo, mipango ya Donald Trump ni mingi, lakini moja kati ya mipango ambayo imekuwa ikiwachanganya wa Marekani na hata viongozi wengine katika Umoja wa Ulaya na NATO ni pamoja na baadhi ya kauli zake ikiwemo kulichukua eneo la Greenland ambalo lipo katika mamlaka ya Denmark. Trump akakataa kukataa kutwaa Greenland kwa kijeshi katika wiki za hivi karibuni, ambapo rais huyo mteule amefufua nia yake ya kulichukua eneo hilo la Greenland ambayo hapo awali alikuwa amejitolea kuinunua kutoka kwa Denmark. Udhibiti wa kisiwa hicho ulikuwa muhimu kabisa kwa usalama wa taifa la Marekani, alisema Bwana Donald Trump siku ya Jumanne ya wiki hii alipoulizwa wakati wa mkutano na waandishi wa habari huko Mar-a-Lago Jumanne ikiwa angeweza kuhakikisha ulimwengu kwamba hatatumia shurutisho za kijeshi au kiuchumi katika juhudi zake za kutaka kuipata Greenland au mfereji wa Panama. Trump alisema hatatumia. Hapana, siwezi kukuhakikishia kati ya hizo mbili, lakini naweza kusema tunazihitaji kwa usalama wa kiuchumi, alisema Bwana Donald Trump. Watu hata hawajui kama Denmark ina haki yoyote ya kisheria, lakini ikiwa watafanya, wanapaswa kuiacha kwa sababu tunaihitaji, aliongeza, akimaanisha eneo la Greenland. Mtoto wa Rais Donald Trump Jr. alisafiri kwa ndege hadi kisiwani siku ya Jumanne na kutumia saa kadhaa katika mji mkuu wa eneo hilo Nuuk. Aliandamana na wasaidizi kadhaa na wafanyakazi pamoja na waandishi, ambapo aliangalia eneo hilo kwa mapana, na hii ilileta picha kwamba Donald Trump, rais mteule wa Marekani, ana uhitaji na eneo hilo na kwamba mpango wake wa kulichukua upo pale pale. Lakini baadhi ya viongozi wa kimataifa wakiwemo viongozi wa Umoja wa Ulaya wamesema kwamba Donald Trump kamwe hatalipata eneo hilo na kwamba Umoja wa Ulaya utapambana kwa kila iwezekanavyo kuhakikisha eneo hilo linasalia kuwa mikononi mwa nchi ya Denmark. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Tutakuwa tukikujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.